Ya Kiislamu. Leo ni Jumamosi njema kabisa msikilizaji, natumai uko mzima popote pale ulipo. Kipindi hewani, kipindi cha Fadhila za Ramadhan. Kipindi hiki ni kipindi cha mashehe ambacho tunakuletea kila siku jioni, kila siku ya jioni kuanzia saa 9:30 mpaka saa 11, kipindi ambacho tunawakaribisha mashehe mbalimbali kuweza kukufaidisha wewe msikilizaji popote pale ulipo. Awamu ya kwanza huwa ni awamu ya kutoa mada. Nitampatia fursa shekhe wetu apate kutoa mada, alafu katika awamu ya pili nitakupatia fursa msikilizaji wewe uweze kuingia hewani na kuweza kuuliza maswali yako. Lakini kwanza nikukumbushe kwamba kipindi hiki kinaletwa kwako kwa hisani ya Pembe Flour Mills. Pembe Flour Mills ni watengenezaji wa unga wa ngano, unga wa mahindi na vyakula vya mifugo. Shekh wetu leo msikilizaji, si mgeni, unamjua sana, ni Sheikh Hassan Omar Kinyua. Nitakuwa nampatia fursa aweze kutupatia mada ya leo, na mada ya leo amesema ni kumi la mwisho. Kumi la mwisho, tunastahili kufanya nini? Ibada gani tunastahili kufanya katika hizi kumi za mwisho, ambapo wengine tayari wameshaingia katika kumi lao la mwisho. Leo ni tarehe 19 mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama nilivyotanguliza kusema, wengine wetu tunaanza leo kumi la mwisho. Sheikh, tunatarajia nini katika kumi hili la mwisho? Ibada gani tunahitaji kufanya katika kumi ya mwisho? Karibu sana, tuko na Sheikh Ustadh Hassan Kinyua.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana al-ukhta Samira Galoro, ambapo kwa sasa ni matarajio yangu nafaa kuwa ustadha Samira Galoro kwa ile miaka umefanya kazi hapa Iqra, yafaa kuwa sawa ni ustadha.
Naam,
Kwa hivyo nakunasihi wewe na wafanyikazi wote wa Iqra FM waliofanya Iqra zaidi ya miaka 5, natarajia kufikisha miaka 5, muweze kujisajili na Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies ama International Jamia of Languages and Professional Studies, alafu mfanye distance learning ya almost 3 months only, alafu mfanye exam, na ikiwa utapita utapata diploma in Islamic Studies, alafu kitaka baada ya hapo ndio waweza kuenda ufanye Islamic Sharia, kwa sababu Islamic Sharia ni a little bit technical, lakini Islamic Studies haya umeyasikiza hapa Iqra tangu anze kumsikia Ustadh Muhammad Abdullah Umar, umsikie Sheikh Baabad na wengineo.
inshallah. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ufuatilia vizuri wafaa kuwasa kwenda kuexamine.
Ndio.
Leo tutakuwa tunazungumzia masuala ya kumi la mwisho la Ramadhan, na kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia awwaluhu rahma, kwa kuwa mwanzo wa Ramadhan ni rahma, wa awsatu maghfira, na katikati ya Ramadhan ni mwezi wa maghfira, wa akhiru itqu minan nar, na mwisho wake ni kuachwa na moto.
Ndio. Mhm.
Na tukiangazia tarehe unakuta kuna baadhi ya Waislamu ambao wanakuambia leo ni tarehe 20, lakini kwa wengi ni tarehe 19.
Mhm.
Lakini kitu chochote duniani unaambiwa mapema ndio ujipange.
Ndio.
Ndio maana tunamsaidia yule ambaye kwamba anapanga kumi la mwisho atafanya nini.
Mhm.
Ikiwa unalianza kesho, mimi sina shida na wewe. Ikiwa unalianza kesho kutwa, sina shida na kusaidia tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea Quran, Quran inakwambia wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, mwisho huwa ni bora kuliko mwanzo siku zote. Siku zote mara nyingi sana, almost 90% mwisho inakuwa ndio bora kuliko mwanzo. Na nitakupatia mfano Al-Ukht Samira. Mtu kama mimi kwa mfano, ukiangalia katika kizazi chetu utakuta mara nyingi ilikuwa hakuna ulama katika kizazi chetu, lakini wazazi wetu Mwenyezi Mungu awarehemu walikuwa wakitumikia sana ulama, na unaambiwa kwa kuwa mara nyingi ukitumikia ulama Mungu atakubarikia watoto wako wa maulama. Hiyo ni kawaida ya dunia. Mara nyingi sana watu waliotumikia ulama lazima Allah alete katika watoto wake mmoja awe alim ili apate kuendeleza ile kazi ya yule alim alikuwa akitumika. Kwa hivyo unakuta sasa mimi nimekuja kuingia katika familia yetu, sasa imekuwa ni ya alim, na baada yangu kuna makazini zangu kama watatu wamekuwa ulama. Ukiangalia watoto wangu wanasema atakuwa ulama. Kwa hivyo mwisho wangu, mwanzo ulikuwa si alim, wazazi si maalim, lakini sasa unakuta mimi nimekuwa alim. Mwisho sasa watasaidia wale wengine. Sasa Allah anakuambia wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, mwisho ni bora kuliko mwanzo. Sasa hapo watu wafanye nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alipoteremshiwa hii sura, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Mpendwa msikilizaji, hiki kiraa ni kiraa cha Mount Kenya Region. Yaani umesikia Quran imesomwa sawa, usishangae mbona sisoma kama Sudais ama Shuraim, ikiwa ni kiraa cha Dr. Hassan Kinyua. Na mpendwa msikilizaji, Allah anakuambia inna anzalnahu fi lailatul qadri, yake tu sisi tumeteremsha hii Quran katika Lailatul Qadri, usiku wenye cheo. Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika kwenye Lailatul Qadri, waruhu fiha, na Jibril yuko na wao. Salamun biidhni rabbihim, wanashuka kwa idhni ya Mola wao. Kwa nini kutiwa biidhni rabbihim? Kwa sababu Jibril alayhi salam kazi yake iliisha. Kazi yake ilikuwa nini? Kupelekea mitumi wahi. Baada ya Mtume Muhammad sasa kufariki, kazi yake ilikwisha, hakuna mtume tena duniani. Lakini kwa sababu ya heshima ya Ramadhan, kwa sababu ya heshima ya Qur'an, kitabu ambacho kwamba alikiteremsha yeye, basi kila mwaka naye pia anashuka katika Lailatul Qadri kushuhudia umuhimu wa hii Qur'an, kushuhudia huu usiku. Salam, usiku huo ni amani. Kwa nini tu salam? Kwa sababu atakaopata huo amani hiyo usiku ataingia Darus Salam. Darus Salam ni wapi? Ni Janna. Hiya hatta matla alfajiri, usiku huo ni amani tupu mpaka kutokea alfajiri. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akipenda sana mke wake na wake zake wote, na alituambia ana khairukum wa khairukum li ahli, mimi ni bora wenu na bora wenu kwa wake zangu. Na mpendwa msikilizaji, nimetia mambo ya wanawake hapa kwa sababu tumeona baadhi ya watu ni wakarimu sana, baadhi ya watu ni wazuri sana nje, lakini kwa wake zao ni wakorofi daraja ya mwisho, wako na wako wengi sana. Sasa hawa watu wakorofi kwa wake zao, ujue amali zote unazozifanya mara nyingi zinaanguka mbele ya Allah. Hauwezi kudhulumu mke wako, hauwezi kuwa na wanawake nje kule, unafanya watoto wako wapate shida, hata utafaidika nje, hakuna hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huo usiku ni wa amani mpaka kuchomoza alfajiri. Sasa Mtume alikuwa akipenda sana wake zake, kitu yote akipata kizuri alikuwa anza na familia yake, hata amali za kheri alikuwa akiamsha watu wake wa nyumbani, ndio ambao alikuwa akiamsha tahajjud. Kwa hivyo mwanamume wewe kama unampenda mke wako ukweli, mwanamke wewe kama unampenda mume wako ukweli, kutoka leo hakuna mwanamume kulala, hakuna mwanamke kulala, aamshwe usiku aswali tahajjud. Mtume Muhammad sasa akaulizwa na mke wake, sasa mimi ya Rasulullah, unanijua mimi ni mwanamke na wajua wanawake saa nyingine usingizi unatusumbua, sinifanye nini? Lailatul Qadr ni lini? Akamwambia mke wake Aisha radhiallahu anha, mwanamke anayempenda zaidi, wewe tafuta Lailatul Qadri tarehe 21, 23, 25, 27 na 29 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa vijana wale matata wanachukua kalenda, wanasako 21, 23, 25, 27, 29. Mimi niwashukuru sana mashehe kwa ushindani wao. Wajua hakuna tu wana ushindani duniani kama mashehe. Mashehe sisi ni watu washindani sana. Shehe mmoja atakwambia kitu fulani chafaa kufanywa hivi, atakwambia bwana tarawih tarehe 20, mwingine atakwambia tarehe 8. Mwingine atakwambia swala yafaa kuswaliwa mwanzo wa wakati, mwingine akwambia ni mwisho wa wakati. Yale utaelewa. Sasa Ramadhan, Samira, leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 19 Ramadhani.
Haya, wale wenye mwezi wa kimataifa wakwambia tarehe ngapi?
30.
20.
No.
30. Vipi Samira, huyo saumu kukaba. Tarehe 20, wakwambia tarehe 20 mwezi wa, wakwambia tarehe 20 ya Ramadhan, na wengine wakwambia tarehe 19 ya Ramadhan.
Mwezi wa huko.
Sasa hapo kwa nini confusion ije? Nataka kuambia msikilizaji leo na mtazamaji unatazama katika Facebook live ya IQRAFM. Hii confusion Allah ndiye ameileta kwetu ili wale watu wajifanyaga wajanja hawatajua Lailatul Qadr ni lini. Wanielewa Samira?
Ndio.
Lao ingekuwa ni ukweli Ramadhani yaanzaga siku moja bila ushindani, ingekuwa tuko certain 21st ni lini. Lakini wale wa mwezi wa kimataifa hawajui ukweli. Sisi wenyewe mambo ni hayo. Sasa inayotakana ni kwa kuwa mtu afanye ibada siku 10 mfululizo bila kuruka siku.
Basi.
Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, baadhi ya mambo kwamba unafaa kuyafanya katika hizi siku 10 za Ramadhani zilizobakia ama 11, tafadhali hakikisha unaswali tarawih zote.
Kwa masikitiko makubwa, vijana wengi hasa vijana wanaanzaga tarehe 1, 2, 3, msikiti unajaa mpaka mwisho, mpaka tunafikiria kupanua misikiti. Ikifika tarehe 7 wanapotea wote. Jana tumeswali msikitini safu moja. Misikiti mingi jana ilikuwa safu moja mbili.
Washapungua.
Kitambo walikwenda kitambo. Sasa nawaomba hao waliotoroka, turudini misikitini tena tuswali swala zote tarawih, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote anayefunga Ramadhani imanan, kwa iman, wa ihtisaban, na kutaka thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa madhambi yake yote ambayo alitangulia. Kwa hivyo mimi, wewe Samira kama wafunga na wengine ambao kama wanafunga, hatuna madhambi. Binadamu mwenyewe ndiye ana wasiwasi, lakini hatuna. Mimi najua sina madhambi. Leo mimi nafa leo, najua mimi nenda peponi kwa Mwenyezi Mungu direct bila hesabu. Mimi najua hilo. Achana mimi mengine, mimi simzungumzi mtu, na damu nafunga, mimi najua nenda bila hesabu. Sasa Mtume Muhammad sasa akazidisha hadithi nyingine akasema, man qama ramadhana, mwenye kusimama Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa iman na kutaka thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa dhambi yake iliyotangulia. Baadhi ya ulama wanakwambia hadithi ni manswama, hii mankama ni kama kauli watu walichukua, hakuna kauli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka mtu afunge Ramadhani mchana mzima, ikifika usiku aingie kwenye swala hasa ya tarawih. Hiyo mankama Ramadhani ni ile kuswali tarawih. Kwa hivyo atakayefunga Ramadhani mchana kisha akasimama usiku tarawih, anaandikiwa thawabu za mtu aliyofanya ibada usiku mzima. Kwa hivyo naomba Waislamu wote wanaonisikiliza ulimwenguni mzima, tafadhali tuswalini tarawihi bila kukata. Na ukimaliza tarawihi Muislamu, usiku ukienda msikitini, beba shilingi 1, 10, 100, 1000, 10,000, 1000, 100,000, 1,000,000, uigawanye msikitini kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ukigawanya pesa pale usiku wa Ramadhan, una hakika katika hizo siku 10 kuna siku moja ni Lailatul Qadr, hata kama huijui, lakini una yakini Ramadhani kisha uliipata Lailatul Qadr. Kwa hivyo utaandikiwa ulitoa zile pesa uliotoa kwa miaka 33.3. Hii ni neema kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema kubwa sana dada Samira, na ningependa Waislamu wahakikishe kwa kuwa wanafanya hivyo tumesema, na baada ya hapo tukae itikafu. Kwa wale ambao kwamba tuna nafasi tukaeni itikafu, lakini mtu kama umeandikwa kazi usikae itikafu mpaka bosi wako akuruhusu. Kama wewe unafanya kazi mahali, usitoroke uende itikafu ufutwe kazi, utakuwa madhambi ni yako na bosi hana makosa, kwa sababu bosi anataka kazi ifanyike, kwa sababu ukifanya kazi bado unapata thawabu. Jambo lingine, wale ambao kama hawajamaliza Qur'an, kuna watu alhamdulillah kila Ramadhan siku tatu wanamaliza Qur'an moja. Wako wengi tuwajua, nataka kutaja majina hapa sisi. Kila siku tatu watu hawana kazi, wanakaa kusoma Qur'an. Kila siku tatu juzu wanamaliza Qur'an mzima. Kwa hivyo ikimalizika Ramadhan wamaliza juzu 10, yani wamaliza Qur'an 10. Kuna wengine hufanya kila baada ya siku 10, yani kila siku tatu wanasoma juzu 3. Kuna wale kila siku tatu wanamaliza Qur'an mzima. Kwa hivyo wanamaliza 10 juzus in a day. Ikifika 3 days wanamaliza Qur'an mzima. Kuna wale wavivu akina Hassan Kinyo na wengine wanajaribu sana angalau kila siku juzuu 3, siku 10 Qur'an mzima. Kwa sababu ufanye, kwa nini usome Qur'an Ramadhani? Allah anakuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ambao kwamba iliteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa hivyo thawabu nyingi unazipata za Qur'an ni ndani ya Ramadhani. Qur'an ndio imefanya Lailatul Qadr itukuke. Kwa hivyo huu ni mwezi wa kusoma Qur'an. Kwa hivyo kama unanisikiliza na uko nyumbani na hujamaliza Qur'an mzima kusoma, tafadhali jifungie usome Qur'an, umalizane na Qur'an. Kwa hivyo inshallah hilo ni jambo ambalo kwamba ningependa kuwanasihi watu na vile vile watu kusameheana na kutia mapenzi katika nyumba zao.
Naam, shukran sana Sheikh, nashukuru sana. Ni awamu ya kwanza hiyo imeweza kukamilika. Sheikh ameweza kutoa mada, amezungumzia mada katika awamu hii ya kwanza. Awamu ya pili itakuwa ni wewe msikilizaji kuweza kuingia hewani na kuuliza maswali yako. Kumbuka kipindi hiki kimeletwa kwako na Pembe Flour Mills, ambao ni watengenezaji wa unga wa ngano, unga wa mahindi na vyakula vya mifugo. Usiende mbali msikilizaji, tunapokea adhani ya swala ya alasiri.
Inaletwa kwako na mafuta safi ya kupikia. Adhan inaletwa kwako na mafuta safi ya kupikia Rina. Ramadhani hii tone moja ya Rina inakuleta wewe na familia yako pamoja. Rina inakupa ujasiri kwa upishi wako jikoni na matokeo bora.